Jina naitwa Christina Amson, mwananchi wa Makatang'ombe. Yes.
Umelipokeje swala la kamati ya siasa kuja kukagua mradi huu?
Nimelipokea kwa vizuri tu kwa mikono yote mitatu. Kwa ombi langu la serikali, naomba watusaidie jamani, watoto wanateseka, watusaidie bati, watuwezekee haraka.
Mimi naitwa Dominic Amon Mwailonda. Na washukuru hao mwenyekiti wa chama mpaka tuseme kabineti yote, maana alikuja kukagua shule na shule inaenda vizuri. Ombi langu kwa serikali, naomba watuongezee tena juhudi kama hivi tunavyoendelea, watusaidie huku juu kupaua na mengineyo waweze kutupa nguvu zaidi.
Kwa jina naitwa Amos Kamule Zomba, mwenyekiti wa kitongoji cha Makatang'ombe. Namna kamati ilivyokuja kunitembelea kamati ya siasa ni kuhakiki jengo ni mradi nilioanzisha. Nimeshukuru sana kwa kulipokea, kwa kunitembelea nimeshukuru. Wamenipa nguvu kubwa. Mimi kama serikali naiomba niongezee nguvu labda juu kupaua.
Jina anaitwa Tatu Filipo Mpwaga, katibu kata wa kata ya MATUNDAS wa Chama cha Mapinduzi. Leo tulikuwa na ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayoendelea kwenye kata yetu, iliyotekelezwa, iliyomalizika na inayoendelea kutekelezwa. Tumeanza kitongoji cha Makatang'ombe. Kule tumekagua mradi wa ujenzi wa madarasa mawili na chumba cha ofisi kwa maana ya shule shikizi. Jengo hilo limejengwa kwa nguvu za wananchi, thamani ya milioni 3,900,000 pamoja na nguvu za wadau. Hivyo basi kufikia jengo lilipofikia, tumemuomba Mheshimiwa Diwani aongeze nguvu kwa kasi ili kuwapunguzia watoto wanaotembea umbali mrefu kwenda kutafuta elimu. Baada ya hapo tumetoka hapo tukaelekea Itumbi. Itumbi tumekagua mradi wa ofisi inayokarabatiwa, tumekagua mradi wa madawati, tumekagua choo cha kulipia. Tumemshauri Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa kitongoji, madawati yale yaliyotengenezwa yamekamilika, yasogee shuleni watoto waendelee kusomea. Tumetoka hapo tumekagua mradi wa kituo cha polisi. Mradi ule umejengwa kwa wadau wawili. Mdau wa kwanza alijenga msingi, wadau wa pili ambao ni kampuni ya Apex wamejenga boma. Kwa ujenzi ule wa boma kwa sasa umefikia 85%. Uko hatua nzuri. Tunawashukuru sana kampuni ya Apex kutuletea mradi mkubwa kama ule eneo letu la Itumbi. Tumetoka hapo tukaenda kukagua mradi zahanati. Zahanati palikuwa na mradi wa sola. Wataalamu wetu walikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu, tukaomba serikali wapeleke sola, ambapo serikali inaendelea kufanya juhudi za kusogeza umeme. Serikali wakatusikia, wamepeleka sola na kwa sasa pale mwanga upo, wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Tumetoka hapo tumekwenda shule ya msingi. Shule ya msingi tumefika pale tumekuta hali ya shule ya msingi kiukweli sio nzuri. Majengo ni ya kizamani, hayaendani na Itumbi ilivyo. Ujenzi unaoendelea unaendelea kwa kusuasua, hivyo tumemtaka Mheshimiwa Diwani aongeze kasi pamoja na mwenyekiti kumaliza maboma yale, kupunguza mlundikano wa wanafunzi. Tumetoka hapo tukakagua jengo la shule la vyumba viwili linalojengwa na kampuni ya Apex. Tumekagua jiko linalojengwa na kampuni ya Apex. Tumetoka hapo tumeelekea Matondo. Tumekagua mradi wa choo ambao serikali imetuletea fedha milioni 15,400,000. Ujenzi unaendelea vizuri na sasa una 90%. Tumekagua boma lenye vyumba viwili, lenye vyumba vitatu. Tumemuomba Mheshimiwa Diwani ajaribu kuangalia bajeti za halmashauri aliombee lile jengo kwa ajili ya kulipaua. Tumekagua vyoo vya walimu kupitia hizo hizo milioni 15,400,000 zilizoletwa na serikali. Tunamshukuru sana mama yetu Samia, Rais wa awamu ya sita, kwa kututengea fedha nyingi zilizokuja kitongoji cha Matondo kama milioni 80 kukamilisha vyumba vinne vya madarasa. Na watoto sasa hivi shule imeshasajiliwa. Tunamshukuru sana mama mwenye kutusikia sisi wanyonge, aendelee na roho hiyo hiyo, nasi tuko nyuma yake.
Sisi kamati ya siasa tumehitimisha kwa kukagua miradi hiyo. Ulikuwa ni mwendelezo wa ukaguzi wa kipindi cha nyuma uliopita. Leo tulikuwa tunafanya mwendelezo katika kata yetu, na sasa tumeachia vitongoji vitatu ambacho ni kitongoji cha Isanga, Makatang'ombe na Nanyuki. Tutaendelea kwa awamu ijayo mtatu.
Mmesimamia vizuri, tunawapongeza kwa hilo na tunamshukuru Mheshimiwa Rais aendelee kutuamini na kutupa fedha ili zifanye shughuli ambayo imekusudiwa. Kwa nyinyi mmekuwa watu wa mfano, kazi imefanyika ni nzuri, tunafurahia, tunasema asante sana. Hii ni nchi yetu, kila mmoja apambane kwa nafasi yake, afanye yale majukumu yake. Kwa nyinyi mmekuwa watu wa mfano kwenye eneo letu, tunashukuru sana. Asanteni sana.
Sisi tunaona yote ambayo mmeshauri ni mazuri, lakini pia tunasema sisi tuko tayari na siku nyingine kwa kadiri ya utaratibu wa chama unavyotaka kuhakikisha kwamba tunaweka wazi miradi yote inayotekelezwa na serikali na hata fedha zinazotolewa na serikali, kuhakikisha kwamba tunaziweka wazi wananchi wajue, lakini pia na chama chetu ambacho tunatekeleza ilani yake ijue nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo sisi tunasema kama kwa niaba ya serikali kwamba karibu sana kama chama chetu, na siku nyingine kwa kadri ya mapendekezo ya ratiba yenu na kadri ambavyo mnaona inastahili kufanya, sisi tukuahidi mwenyekiti, tutakuwa tuko tayari muda wote kuhakikisha kwamba kila ambacho mnataka kukijua mkijue.
Ndugu diwani, nipende kushukuru sana kwamba umesimamia vyema fedha za serikali zinazotokana na serikali kuu pamoja na halmashauri na alizotoa hata mheshimiwa mbunge za matunda CB pale. Umesimamia vizuri na darasa lile la matunda si pale limeendelea vizuri na limekwisha kwa wakati, linapendeza. Matondo kusema ukweli ilikuwa ni shule ambayo walitangulia nani Isanga, lakini ukiangalia kwa sasa hivi Isanga imetupwa. Matondo inaonekana ni imekuwa ya kwanza kuliko Isanga. Mimi nikushukuru kwa kazi nzuri. Pale ambapo tutakapopata pana tatizo tuwe na ushirikiano.